Ona haya maajabu ya Mtume Paulo. Let me give you the picture of Apostle Paul ili uone huyu Paulo ni nani. Haleluya. Paulo alikuwa Myahudi kwanza, mtu ambaye amebobea katika imani la Kiyuda. Paulo alikuwa mtu mkubwa ambaye alitetea imani la Kiyahudi kwa hali na mali. Paulo kazi yake kubwa ilikuwa kuua yeyote anayepingana na imani ya Kiyahudi. Alikuwa mtetezi mkubwa wa imani ya Kiyahudi na hakutaka mtu yoyote apinge imani la Kiyahudi. Kwa hiyo alikuwa wa kwanza kuua wote wanaokusanyika kwa imani ya Kikristo, akiwa na haki ya kwamba imani ya Kikristo inakuja kusumbua imani ya Kiyahudi. Alikuwa na bidii Paulo katika kutetea imani ya Kiyahudi. Paulo ni mtu ambaye alikuwa amesoma. Paulo si mtu kidogo, alikuwa mtu mkubwa katika imani ya Kiyahudi. Huyo huyo Paulo siku moja anaenda Dameski kuua tena Wakristo, akifikiri kwamba anamtumikia Mungu kazi, kumbe la, hatumikie Mungu kazi. Siku moja huyo Paulo akakutana na Yesu. Paulo huyo akakutana na Yesu, macho ya Paulo yakaziba. Paulo akatumwa kwa mtume wa Bwana aliyeitwa Anania, akamwombea Paulo. Paulo macho yakafunguka. Paulo akaenda mbinguni mara kadha wa kadha. Paulo akapata ufunuo mkubwa. Paulo huyo huyo akamuona Yesu mara kadha wa kadha. Paulo akaenda kuzimu mara kadha wa kadha. Paulo ndiye aliyeandika at least nusu kubwa ya Agano Jipya. Huyo huyo Paulo. Paulo mtu mkubwa katika Bwana. Lakini sasa kuna kitu ambacho alisema ambacho mpaka sasa kinanishangaza. Kila saa nikikisoma, kila saa nikipitia hayo maneno ya Paulo, myself I don't understand what is going on with Apostle Paul. Paul the great man, the man who has seen Jesus, the man who met with Jesus face to face, not on a vision, not on a dream, but face to face. Hallelujah. Paul, the man who went to heaven several times. Paul, the man who wrote the half of the New Testament. Lakini sikiliza mpaka hapo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 31. Naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku. My God, ninakufa kila siku. Paul anakufa kila siku. Every day he is dying. The man who met with God, the man who spoke with Jesus, the man who went to heaven. But kila siku anakufa. My question was, ni nini tena hiki ambacho kinakufa ndani ya Paulo? Paulo aliyekutana na Mungu, Paulo aliyenena kwa lugha, Paulo aliyeandika nusu kubwa ya Agano Jipya, Paulo ambaye alienda mbinguni mara kadhaa, Paulo ambaye alikutana na Yesu ana kwa ana, lakini tena kila siku anakufa. My Lord, my God. This help me to understand that the problem is not to go to heaven. No, the problem is not to go to hell, but the problem is to die every day. Are you dying every day? Every day are you dying? Je, unakufa kila siku? Mengi yako ndani yako ambayo yanastahili kufa kila siku. You must die every day. Hallelujah. Yesterday, did you die? Today, have you already died again? You must die every day. Paul was dying every day in Jesus. Kila siku ninakufa. And this is the man. The issue is not to go to heaven. The issue is not to have the vision. The issue is not to say I've been taken by God, I went to heaven, I saw this and that. No, the issue is to die every day. Accept to die every day. Accept to die every day. Kubali kufa kila siku. Kuacha maisha ya kale, kuacha maisha mabaya. Na unapokufa kila siku, unafufuka kila siku, na utukufu unakuwa mwingi kila siku. Hallelujah. Na unapaa juu kila siku. Because you die, unakufa, unafariki, unafufuka, utukufu unakuwa mwingi. Unakufa, unafufuka, utukufu unakuwa mwingi. Yako mengi ndani yako ambayo yanastahili kufa bado. Uchoyo, wivu, hasira, Mengi sana siwezi kuyahesabu. Kufa kila siku. Hata kama umeenda mbinguni mara 20, you must die every day. Even you have seen what, I don't care what you have seen. The matter is not to go to heaven. The matter is not to have the visions. The matter is not to go to hell and got the visions and come back to earth. The matter is to die every day. Are you dying every day? May God bless you. Bwana akusaidie, Bwana akujalie ufe kila siku kama Mtume Paulo. In the name of Jesus Christ. Amen.